Asante, asante, asante. Sawa. Sasa ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe, ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa.
Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni hii ambayo inaitazama mtazamaji wa Baharia TV inayomuonyesha moja kati ya viongozi wakubwa, waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akiwa amefika kwenye msiba wa Ali Mohamed Kibao ambao upo katika mkoa wa Tanga kule, na hapa unaona namna ambavyo kama kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao hapa nitakuachia video hii usikilize kwa uzuri zaidi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akizungumza hapa hawa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa hii video ya wanachama hao wa Chadema wanaelezea kuhusiana na namna ambavyo wanamkataa waziri huyu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Licha ya kwamba kila tukio ambalo limekuwa likitokea hivi sasa lawama zote zinatupiwa kwa waziri Masauni na jeshi la polisi kuhusiana na namna ambavyo utekaji umekuwa ukiendelea kwa hivi karibuni, na walikuwa wanamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzungumza kitu chochote kile kuhusiana na Masauni. Huenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi hiki pia kinaweza kufikia mwisho na tamati kwa kila ambacho kinaashiria kwa hivi sasa, matukio ya utekaji yakiwa yameendelea pia kushamiri kupitia huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii pia imewapelekea baadhi ya wanachama wa chama hicho wakiwemo Boniface Jacob ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema msibani imezuka tafrani kidogo. Mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Buriani amezomewa baada ya kulazimisha kuja kuongea msibani kinyume cha utamaduni wa dini ya Kiislamu, mwanamke kuja mbele ya wanaume kuthubutu. Lakini pia kwenye hiyo picha akamuonyesha Masauni akiwa na Mbowe na kueleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu, kila mmoja akisema kwamba Masauni ajiuzuru, ajiuzuru, ajiuzuru. Ni licha kwamba inaonekana kwamba watu wengi wamekuwa hawajapendezwa na hiki ambacho kinaendelea. Sasa nikikusomea maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wamepokea hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Masauni akiwa anazomewa na watu na kusema kwamba wanahitaji kuweza kuona anajiuzuru. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wanapiga kelele hapa kuhusiana na hicho. Sasa comment zinasema kwamba ila leo ndio nimeamini kuna watu hawana aibu wala usoni kabisa. Mwingine anasema atimliwe tu kwanza ni kuaibishana, huku mwingine anasema akina Millard na Mwananchi wapo kimya sana kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea. Mwingine anasema pumzika kwa amani baba, watu wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusindikiza hii safari yako ya mwisho, maana halisi ya kuishi vizuri na watu. Mwingine anasema amemheshimu mno tena wangemshushia kichapo kizito. Mwingine anasema Jomba ajiuzuru tu, kashfa nyingi sana zinatokea kwenye uongozi wake ila hataki kuachia ngazi, sijui kwa nini. Mwingine anasema hapo sio salama tena, kashaharibu, kashatimba kweli kweli. Mwingine anasema sijui anataka kuongea nini huyu jamaa, sijui waga haoni hata aibu hawa jamaa. Mwingine anasema bila aibu anaenda msibani wakati wa uwaji, polisi wapo chini ya wizara yake. Mwingine anasema anacheka kama mazuri. Mizimu ya babu zetu, naomba mtusamee kwa hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema hapo Masauni alitakiwa afie hapo hapo kwa mapanga. Baada ya hapo watu wangeitikia wito wa maandamano nchi nzima na haki ingepatikana. Tatizo viongozi wa Chadema hamtaki kumwaga damu zenu kuikomboa taifa hili la Tanzania. Mwingine anasema mkagueni kanzu hiyo ajiandae kuweza kutekwa na yeye. Mwingine anasema hali ni mbaya kweli kweli kwa hivi sasa taifa letu. Mwingine anasema nimefurahi sijaona makada wa CCM hapo, maana nina hasira kweli kweli.
Mwingine anasema acha watu wazibe, baadaye serikali inakuja na taarifa yake tena kupitia waziri husika au jeshi la polisi, ikibidi na polisi watuhumiwa wakiwemo, alafu taratibu zingine zinafata hapo. Hata kutafuta kura haitakuwa shida, ila naria na washauri wa rais. Mwingine sema huku kwetu kusini mtu naye isiwa ndio mchawi anasababisha kifo, akisogelea msiba na yeye ndo tunabadilisha chapchap na yeye kuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanahusika. Sasa hayo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea siku ya leo, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea pale msibani, huku ikionekana kwamba kumekuwa na huyu ambaye ni waziri Masauni baada ya kuweza kufika pale katika msiba na kuweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hii imewapelekea kila mmoja kuonekana kwamba ni kwa namna gani basi ameweza kupelekea kuona basi anatamani kuweza kuona haya yote pia yanaweza kuisha. Sasa mapema hii leo pia wadau mbalimbali waliweza kutoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo watu watatu wanaweza wakawa wanatakiwa kujiuzuru licha kwamba hichi kifo ambacho kimepelekea cha moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kauli ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa siku ya jana jioni kupitia mitandao yake ya kijamii akiagiza mamlaka hususan vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina kuhusu mauaji ya mzee Kibao imeamsha hisia nyingine mpya kutaka uwajibikaji zaidi miongoni mwa wale walioonekana kushindwa kutimiza majukumu hayo kikamilifu. Nikinukuu hapa kile ambacho alikisema rais, amesema nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Wengi pia wa watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaamini kuwa kauli ya Rais Samia haitoshi, ili hali bado waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, mkuu wa polisi ya la Tanzania IGP Camillus Wambura na kamishna wa operation na mafunzo Awadhi Jumbe wote wapo maofisini, wote wajiuzuru kutokana na wimbi la utekaji na mauaji ya raia nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kila mmoja alikuwa anaendelea kukipigia kelele kwelikweli kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa ikumbukwe hivi sasa kuna moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani basi haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia mwisho na tamati kabisa kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa, wengine wamekuwa wakiuawa, wengine wamekuwa wakipotelea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kuachia video hii utazame kwa uzuri kabisa namna ambavyo watu wamekuwa wakiweza kupiga kelele hapa na kueleza ni kwa namna gani wanahitaji kuweza kuona Waziri Masauni anaweza kujiuzuru.
Asante, asante, asante. Sawa. Sasa ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe, ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe sasa.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.